Niliwaambia minister wa agriculture atatoka. Sasa huyu atatoka na najua Kathuri ataingia. Na najua hata Kabogo atoke kwa sababu niliambia rais hata Kabogo atoe Kabogo kwa sababu Kabogo before aingie alikuwa voko. Kutoka ingie kwa serikali wao pesa yao nusu inaenda kwa Gachagua apige serikali, ingine wanakula. Naye Mutahi Kagwe huyu wa Ministry of Agriculture CS. Na yeye aende akaombe ile kiti ya nini ya Nyeri. Kwa sababu already Uhuru na Gachagua walisema pale kusiwekwa gavana mwingine, yeye ndiye anakuja kusimama. Kwa hivyo huyu ako kwa serikali tu kukula pesa ya Ruto bure. Mtu mwingine naye nataka Ruto aangalie. Yule PS wa KWS wale, yule PS Musamburu, huyo mama. Yule mama asifutwe, lakini achenjiwe hiyo docket. Huyo mama atolewe kwa hiyo docket, awekwe docket ingine juu ile wizi yote juu ya conservancy. Wajua anaambianga president vitu ile inafanya watu wakasirike. Pale conservancy wale Wasamburu wakichukua kitu ama Waturkana nini, tukianza kuongea huyu mama anapiga simu pale kwa conservancy. Hiyo vitu inasimama, ng'ombe zinavuka. Sasa watu ng'ombe inaenda wakiona inaambiwa hiyo ni watu wa president. No. Na hiyo ndio naambia rais, mimi nakwambianga kama Mungu anajua mimi nakupenda 99.9. Nakwambianga vitu za ukweli. Uende kwa parastato, uende kwa ma PS wote wa Mount Kenya. Saa hii ukitaka kuona PS, kama saa hii nimetoka nikaona generali huyu Korir huyu. Tulikuwa na mama analia vile amefukuzwa kwa mboma na wakora. Na PS amesikiza hiyo kesi, amesema atasaidia. Huyo mama alikuwa analala nje, amefukuzwa kwake. Wakora wakachukua shamba yake. Huyo PS hata hakuna appointment. Asante sana Korir. Asante sana generali kwa kuchunga Ruto. Ndamu generali. Enda kwa hawa ma PS wetu, hata Kilemi mwenyewe na ni wetu. Mpigie ukiwa na shida uone utamuona. Pigie hawa ma CS wote uone utamuona. Mtu mwingine nataka kumuomba rais na ajue ni hawa ma PS yawapee onyo, kuna kuharibu pesa yako bure. Alafu kuna hizi parastato kama Kura, huyu Kinoti wa Kura, Kinoti wa Kura, mheshimiwa rais, yeye anajua kuchunga ma MP. Hakuna MP anaweza lala njaa. Kinoti anawapea tenda, anawapea pesa, lakini wewe hakuchungi. Anajifanyanga ni rafiki yako wakati mko na yeye. Akitoka hapo story zako hataki my friend. Anasemanga yeye aliwekwa hapo na MP na pesa yake. Kinoti kila mwezi anahakikisha Gachagua amepelekewa pesa na mtu anaitwa Mwenda ama Thuranira, ndio jina ingine ile inajulikana, ama Kanyonyi. Anaitwa Kanyonyi, kanaomba kura kwa DCP Bori. Na Kanyonyi ni wao wa familia. Ndio Gachagua asimpige. Kwa hivyo huyu Kinoti wa kura, mheshimiwa rais, fikiria docket ingine ile utamuweka mtoe hii ya barabara. Weka mtu hata wa mwingine. Chukua hata mlemavu muweke hapo. Bora mtu atashikanisha Kenya kutoka chini mpaka juu. Kwa hivyo mimi naambianga rais ukweli na nitaishi kumwambia ukweli. Nataka kuambia ma PS wetu wale wametoka Mount Kenya na CS, madharau yenu itafanya Ruto awaachane na nyinyi. Sasa kama leo mtajua mimi naambianga rais kitu na anasikiza hiyo ofisi wakiwa na deputy president. Hebu waonyeshe ofisi yangu. Ofisi very clean today. Na chechingi ofisi si ofisi moja. Kuna watu wanasema hiyo kimuntu ni kuongea kinanga kazi. Sina kazi aje na nafanya kazi kama wale watu wengine. Kama CS Chirchir ananipea kakazi nafanya. Napewa kazi na mwingine nafanya. Tukazi huwa nafanya kazi. Nafanya kazi please wa Kenya. Ni vile na support Ruto dakika 20 na support serikali ya baba wangu Ruto. Wakiwa na Kithure Kindiki, Ruto, Ruto. Nataka kuambia generali, leo nimefurahi kwa hiyo maisha umesaidia hao watoto. Wengi watafikiri sisi tunatetanga ndio tupewe kitu. No. Mimi naweza teta ni nikiongea ukweli na ile ukweli naambianga rais anajua ukweli. Yule PS wa nini angalie hiyo mambo yake. Hapa Kinoti wa kura angalia mambo yake. Alafu nitaendelea kuambia wengi wale wanapea Gachagua pesa. Na wewe Kathuri ukipewa hiyo ministry ya agriculture, alafu naye Kawira arundi hapo awe governor, kwisha ni hivyo, tufunge chapter. Kithure ni deputy president wa kukaa na kusaidia rais tusonge mbele. Asanteni.